Bahasha. Tuamini Mungu. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya wakati huu. Tunazama tu Mfalme kwenye neno lako, twajikabidhi kwako Mfalme, naomba ukanene nasi. Chukua nafasi e Mungu uliye hai. Twashuka chini, Roho Mtakatifu ukawe mwalimu mwema, utufunze katika ufahamu wako Mfalme. Uchukue mawazo yetu na akili zetu na mioyo yetu ilete mahali hapa ili tupokee kutokana kwako, maana mioyo ina kiu. Najiachilia kwako kama mtumishi wako, nitumie Mfalme, na ni katika jina la Yesu ninaamini, amen. Nataka nikaweze kufundisha neno la Mungu. Hii dunia inashangaza. Asifiwe Yesu. Hii dunia inashangaza. Ukiwa mchungaji asiye na nguvu za Mungu, ukiwa mchungaji masikini, ukiwa mtu masikini, si mchungaji lakini masikini, ulimwengu na nyamaza, haukufuatilii. Asifiwe Yesu. Ulimwengu na nyamaza, haukufuatilii. Lakini ukiwa mchungaji mwenye nguvu za Mungu, ulimwengu unakuinukia, anatumia nguvu za madevil. Si mchungaji, ni mchawi. Bomu zinatupwa zikifuatilia maisha yako. Hatumii nguvu za Mungu. Mungu wetu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii ni uwe chini, watu wakunyamazie, vita zisiwe juu yako. Dunia hii ni ubaki mtu asiyeeleweka, pia navyo atakupuzia, ajielewi. Lakini ukiinuliwa tu kidogo, ufunguliwe njia ya maishani mwako, wanainuka najifanya siku hizi. Asifiwe Yesu. Ulimwengu unaenda wapi? Ukipiga hiyo picha, ulimwengu unaenda wapi? Hivi ulivyo hapa, tangu uje hapa wanaulizana, tangu aende kule basi, anajisikia, anang'ara vizuri, anatembea hata na maringo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanainua vita mbalimbali, lakini ukibaki vile ulivyo usieleweka, wanasikia raha, hata hawakufuati fuati. Nimesikia roho ikihuzunika ndani ya moyo wangu hii wiki. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia roho ikihuzunika ya kwamba wapendwa jameni, washirika, watumishi wa Mungu, hasa watumishi wa Mungu, tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda wapi hii dunia hii? Huu ulimwengu hata ukapewa mali zote hawezi enda nazo mbinguni. Hata ukapewa makonteina yote ya pesa, huwezi honga mbingu ukiingia uzimani, hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukapewa utajiri wote, we pastor, hata ukapewa watu milioni nzima, mbinguni ni mlango wa kipekee, mpaka mbingu iruhusu ndio ikuruhusu ingie hapo, mpaka utakaguliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikihuzunika mle rohoni nikisema, jameni, ipo siku mbingu itajifunua. Siku hizi ukiingia katika anga ya kuombea watu, we mchungaji tu, wanaanza kuinuka, wanaanza kuinuka, wanaanza kuinuka. Lakini huwa nasema wanaombea watu si wao, ni roho toka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi, ni roho toka mbinguni ilinivaa. Sikuzaliwa mwombezi hakika. Sikuzaliwa pastor, asifiwe Yesu. Sikuzaliwa pastor. Hata mamangu angeulizwa ya kwamba nitakuja kwa pastor, angesema sione kitu, kwa sababu ilikuwa ni kitu imefichwa hivi, hakuna ambaye alikuwa anajua. Na hiyo ililetwa na Mungu mwenyewe. Kabla Mungu aachilie hizo nguvu kwangu, alitafuta mtu akakosa, ndo akaniona. Asifiwe Yesu. Alitafuta mtu akakosa, na akaniona ninafaa, bila kuangalia sura wala uwezo wala nini wala elimu. Akatafuta akaona huyu ndo ataweza kubeba nguvu zangu, atembeze kazi zangu kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndo mwenye anazifanya kazi, lakini kwa sababu watu watumishi Wamefungwa macho, hawaoni Mungu, wanaona mtu direct. Kwa sababu gani? Ulimwengu waliopo sio ulimwengu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni roho ya Mungu kweli iliyo ndani ya mtu, iliyo ndani ya mtumishi, akiona mtu ana shida, atasikia mafuta ya chemichemi yanainuka ya kumwekea mkono aponye. Hatataka kujua kuna nini kinaendelea, atatafuta uzima wa mtu, mtumishi wa Mungu. Hata kama ni kufunga, atafunga ili mtu apone. Lakini leo funga kwa ajili ya mtu. Lakini leo nishawahiagiziwa nikaambiwa kwamba enendo kamwambie huyo pastor aache kufunga kwa ajili ya kuombea mahitaji ya watu, wanadamu wanatabu. Awaache. Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu maana nilipopata huo ujumbe hata nilisema siendi lala huko kabisa. Sasa nitafunga nikilala kanisani kwangu huko. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno nimeyatamka kwa sababu moyo wangu na ugua kwa ajili ya watu walioitwa na Mungu, akaambiwa enda ukafanya kazi hii, wakaja wakapiga kona wakafanya kazi zingine. Lakini mbingu inaona. Asifiwe Yesu. Mbingu inaona. Hakuna siku karama za Mungu zilitumwa duniani Mungu akubali zirudi na hasara. Hapana, Mungu hana hasara. Ndio maana alisema hata msiponisifu mawe yatainuka yasifu, maana hapendi hasara pia yeye. Asifiwe Yesu. Nataka niongee kwa muda mfupi, nifundishe neno hapa. Nataka niongee kuhusu misingi ama shina. Misingi. Neno hili misingi ni sawa na shina. Na misingi ni neno ambalo lina maana tu mbalimbali, maana linatokana na shina. Ukiona nyumba imejengwa ama mti, ule mti uko vile ukiutingisa uanguke, hauanguki kwa sababu msingi wake mahali mizizi imefikia ndio uzito alionao ambao ukitingisa haanguki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna misingi mbalimbali. Kuna misingi ya nyumba ya kawaida na kuna misingi ya nyumba ya ghorofa. Ghorofa hukorogewa toka chini kwa sababu ni ghorofa inaenda juu, inabidi ikorogewe chini. Msingi wake unakuwa tofauti na wa nyumba ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile inavyokorogewa ile ghorofa, zile chuma vile inavyokorogewa ndivyo itaacha iende juu na isianguke, na vile itakavyokorogewa ndivyo ambavyo itasababisha iende juu na ianguke. Asifiwe Yesu. Tukiangalia kitabu cha Warumi, neno hili misingi, kunavyo ambavyo nataka niongee na utanielewa tu vizuri. Kitabu cha Warumi 11, tutaanza mstari ule wa 16 alafu turuke tuende wa 18. Warumi 11:16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Wacha nirudie tena, malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Alafu mstari wa 18 unasema, usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Mlango huu wa 11 ukiendelea wote, unaona kwamba Paulo hapa alikuwa anaongea kuhusu family tree, yani shina la kifamilia. Alikuwa anaongea ambao ni msingi. Akawa anasema kwamba tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika hata matawi pia nayo yatakuwa, donge nzima pia nalo litakuwa takatifu. Na ikiwa shina litakuwa takatifu, hata matawi nayo kadhalika yatakuwa hivyo hivyo. Na akasema kwamba usijisifu juu ya msingi, na ikiwa unajisifu, si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina ndio linakuchukua wewe. Asifiwe Yesu. Shina la leo Tunaona kwamba hapa alikuwa anaongea kuhusu shina, yani msingi. Ikiwa msingi utakuwa takatifu, kule juu kunaenenda bila taabu yoyote. Na ikiwa kule juu kutaenenda vizuri, maandiko yanasema usijisifu kwa sababu ya jinsi unavyoenda, ya kwamba wewe ndo unalichukua shina, bali shina ndo linakubeba wewe. Unaona kwamba ukiweka hapo unapata picha kwamba vile nilivyo mimi nimebebwa na shina la babu. Tunaanza na babu ndo tukuje baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza babu ndo tukuje baba ndo nikuje mimi. Sasa ikiwa hilo shina la babu lilikuwa takatifu, familia nzima inaenda hivyo. Bwana Yesu. Inamaanisha nini? Ikiwa ile familia haitakuwa takatifu, kule kwa babu hakukuwa takatifu, inamaanisha ule msingi wa babu ndio utabeba familia. Asifiwe Yesu. Ule msingi wa babu ndio wenye utabeba familia na ndio wenye utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko ya Zaburi 13 ni mahali kwenye tunapajua. Zaburi 11:3, poleni. Zaburi 11 mstari wa 3 inasema, ikiwa misingi ya dunia ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa misingi ya dunia ikiharibika, mwenye haki itambidi aishi kwa imani. Kitabu cha Mithali, Mithali 3 mstari wa 19. Mithali 3:19. Kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa hekima Bwana alifanya misingi ya nchi kwa fahamu zake. Hii dunia leo tunaona kuna wafalme walikuja, kuna marais walikuja na nguvu zao zote, na leo hawapo duniani, walienda. Dunia bado iko. Asifiwe Yesu. Kuna manabii walikuja, mpaka leo tunawasoma kwa Biblia, mchanga uliwameza, bado dunia ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ipo vile ilivyo kwa sababu imejengwa kwa fahamu za Mungu aliye hai. Asifiwe Yesu. Kwa akili zake alifanya, ndio maana hata anayechunguza hawezi. Sasa namaanisha nini? Imesimama katika chini ya msingi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Yesu alitoa mfano akasema kuhusu misingi, kitabu cha Mathayo 7. Takufundisha, utanielewa ninavyoendelea kufundisha. Mathayo 7:24. Mathayo 7:24 mpaka 26. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anamaanisha msingi wa mtu hapa kiroho, msingi wa mtu kiroho, na huko ndiko ninakuja polepole. Msingi wa mtu kiroho ndio Yesu alikuwa anamaanisha hapa, ya kwamba yeyote anayesikia neno la Mungu na kulifanya, yule mtu hata mafuriko yakija atabaki salama. Hata majaribu yakija, hata akivunjwa moyo kanisani na mshirika mwenzake, bado yasimama, kwa sababu anapolitenda lile neno, lile neno linamjenga katika msingi ulio imara ambao ni mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini anayejenga kwenye mchanga, Yesu akasema kwamba huyu hata mvua ikija anatupwa na gharika. Bwana Yesu asifiwe. Hana haja ya mvua kubwa kwa sababu nyumba mahali amejenga ni kwenye mchanga. Yesu alikuwa anamaanisha msingi wa mtu wa Kikristo kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna uongofu ambao ni waadilifu. Leo hii kuna uongofu ambao ni kichwa ngumu. Inabidi neno la Mungu liwe nyundo liwapige ndio wafunguke. Kwa sababu hata akiambiwa polepole hawasikii. Akiambiwa afanye ndio hatafanya. Kule kufanya ni mpaka atake. Kwa sababu gani? Kile kilichomshikililia ule msingi ambao alilelewa nao kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu alilelewa nacho kiroho ndio kinambeba. Asifiwe Yesu. Kuna mama mmoja hapa ameshuhudia akasema kwamba kule kanisani kwao waliambiwa usihangaike hangaike, kwingine utaenda kubandikwa mizigo alafu kuja hapa itushinde. Wewe ni mtumishi wa Mungu na ikushinde hiyo mizigo. Kwa nini ikushinde? Asifiwe Yesu. Sasa msingi huo mtu akibebwa nao anakuwa nao, sasa anabaki hivyo hivyo. Kuna Wakristo mpaka leo wana shida kufungukiwa anga za kiroho kwa sababu msingi waliolelewa. Asifiwe Yesu. Yale mambo ya rohoni ukimwambia atakwambia ni sarakasi. Kwa sababu ule msingi amelelewa yeye, si rahisi kujua mambo ya rohoni. Lile neno alihubiriwa nalo linamwacha kufunguka kiroho, inakuwa ni taabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu akasema watu kama hawa hawana haja, ni ndogo tu wanaanguka. Ukimwambia jambo la madhabahu anapata tabu, haelewi. Ndio wale wanakuja na doctrine na wanakuambia Yesu alimaliza kila kitu, wanasahau kuomba na kuvunja madhabahu ilifanyika kwa Biblia. Wanakuambia we omba uondoke uende, hakuna kuombea watu. Kwa sababu huo msingi huo ambao ameukubali ndio unaacha wokovu, uitwe wokovu ama usiitwe wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Chochote unachokiona dunia hii ambacho kinaendelea ama hakiendelei kimekufa. Kuna kitu kimeshikililia chini ambacho kinaitwa nini? Msingi. Asifiwe Yesu. Hili taa hapa halianguki na linang'aa hivyo. Asifiwe Yesu. Halianguki na linang'aa vile lilivyo. Kuna kitu kimeshikililia hapo, ndio maana halianguki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimeshikililia hapo, ndio maana lang'aa hapo lilipo, latoa mwangaza, lakini halianguki. Na kuna taa liko mahali limezimwa na halianguki, lakini limezimwa, limeshikiliwa na kitu hapo, lisianguke, lakini limezimwa. Asifiwe Yesu. Sijui kama unanipata, maana huo ndio msingi naongea hapa. Kile unachokiona leo, awe tajiri, awe masikini, awe mgonjwa, awe mzima, kuna kitu kimemshikililia awe tajiri. Asifiwe Yesu. Yule masikini kuna kitu kimemshikililia ndio anazidi kuwa masikini. Asifiwe Yesu. Unanipata? Yule mgonjwa unamwona ni mgonjwa haponi kwa sababu gani? Kuna kitu kimemshikililia abaki kuwa mgonjwa. Namaanisha nini? Kuna mtu anaweza akawa anaugua kansa leo. Kila wakati akienda kipimwa ile kansa inapatikana inapanda, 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 inapanda polepole. Lakini tuseme akate roho leo alafu tumweke kama ni mochari kwa wiki moja, tukapime kansa, tutaipata kiwango gani? Tutaipata haiendelei, imebaki vile ilivyo, si ndio? Kwa sababu gani? Yule mtu akiwa hai kansa bado inapanda, kwa sababu kuna kitu huwa kinashikililia kansa ipande, ambao ni hayo maroho. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata vizuri? Ukimwona Mkristo amepanda kiroho na anaendelea vizuri, kuna roho imemshikililia, ndio maana amebaki vile alivyo. Ikimwachilia ndio yeye atakwambia tena kanisani wiki ijayo. Ikifika wiki ijayo haendi, huwa ishamwachilia hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mkristo anasoma neno bila taabu yoyote. Kwa sababu gani? Kuna msingi umemshikililia, unamsukuma kila mara kusoma neno. Na kuna Mkristo hasomi neno, anaweka Biblia kwa handbag Sunday to Sunday. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimemshikililia asisome neno. Huo ndio msingi ninaongea. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kinashika mtu, kijana asiolewe. Kwa nini haolewi? Kuna roho iliwekwa ilinde asiolewe. Tukikata hiyo roho yaolewa. Asifiwe Yesu. Ukitoa roho ya ugonjwa, yule mtu ugonjwa unapona.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie maandiko vizuri, tuone. Naongea kuhusu misingi. Misingi. Kuna mambo tunayapitia leo na haiondoki kwa sababu kuna misingi imeshikililia. Juzi Jumapili kama mlisikia hapa kwamba pepo akisema mbona unakatakata mizizi? Mbona unakatakata mizizi? Mlisikia hiyo? Mbona unakatakata mizizi? Ni kwa sababu ile mizizi ukiondoa yule mtu anafunguliwa. Ile mizizi ndio imeshikililia kule mahali kwenye mahali mtu yuko. Yale maisha yenye anapitia leo kuna misingi yake. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16. Nikufundishe kitu hapa. Mlango wa 16 tutasoma mstari mmoja tu, alafu tutakuelezea mambo. Misingi. 16 mstari wa 26. Misingi. Ukiona mtu ako very powerful kiroho, angalia misingi yake. Yeyote mwenye ako powerful leo kiroho toka zamani mpaka leo amesimama, amesimamishwa na misingi ambayo alilelewa nayo kule. Asifiwe Yesu. Hiyo misingi ndio imemfanya amesimama leo. Mstari wa 26. Maandiko yanasema ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Wacha tuendelee 27. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Nataka tuongee kitu hapa ili unijue vizuri na ujue maisha yako vizuri yanavyoenda. Hawa ni watu ambao tunawajua ni Paulo na Sila, ambao walishikwa wakapelekwa gerezani wakafungwa hapo, ikafikia mahali hii. Nataka nikuelezee chanzo kilichosababisha Paulo na Sila wawekwe gerezani mpaka wakaomba Mungu, ile misingi ya gereza ikatikisika. Kumbuka kulikuwa na milango, lakini wakati nguvu za Mungu ziliposhuka zilitingisha hiyo misingi ya gereza, milango ndio ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mbona haikutingisa mlango? Ilitingisa nini? Misingi. Kwa sababu ukombozi wa Mungu unaanza kwa misingi. Ndio maana Abrahamu alipomwambia Bwana nipe mtoto, Mungu akamwambia toka pale kwenu. Asifiwe Yesu. Maana Mungu aliona msingi wa kwao si mzuri, akamwambia toka kwenu. Aliposhika safari akienda akiomba, Mungu akamwambia unaitwa nani? Akasema anaitwa Abrahamu. Akaambiwa hutaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Jina la kwao unabadilishwa ndo apokee baraka za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana jina na hiyo misingi ilikuwa haimruhusu kubeba kile ambacho anakiomba. Na mpaka leo kuna watu wanaomba kitu lakini misingi ya kwao hairuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaomba Bwana nibariki na mimi niwe tajiri, lakini misingi ya kwao hairuhusu. Sasa la kufanya ni nini? Ni kupiga misingi ya kwetu na sisi anga yetu ifunguliwe, tupae tuende juu. Asifiwe Yesu. Ukitaka kupanda kwenda leo, kupanda kwenda juu kuanzia leo, tugonge misingi ya wazazi wetu, tubomoe hiyo misingi. Asifiwe Yesu. Sasa kilichowasababisha Paulo na Sila wawekwe gerezani ni misingi fulani ambayo ilianzia wapi? Kuna wakati Paulo alitembea kwenye kijiji fulani, akapata kuna mtu ambaye alikuwa ana roho ya utambuzi, na ile roho ya utambuzi ilikuwa imesababisha watu wamepata faida hapo, wanaendelea kwa sababu hiyo roho ya utambuzi. Maana alikuwa yule mtu mwenye roho ya utambuzi, ilikuwa sasa ukitaka kumwona unalipa uende ukamwone utabiriwe. Sasa ikawa watu wamepata faida kulingana na maandiko yanavyosema. Paulo alipofika pale akaiona ile roho, akajua si ya Mungu. Akatulia, kadri anavyoendelea mafuta inachemka, mwishowe akaikemea, toka katika jina la Yesu. Ikatoka ile roho ikaenda. Ilipotoka ile roho wakainuka. Ile roho ikaondoka ikaenda kwa makadhi. Wakaanza kumwinulia kesi kumwambia kwamba Huyu anachafua. Lakini chanzo alipiga misingi ya ile roho kutoa. Sasa ile misingi ya yale maroho yakainuka kesi mtaani. Akaanza kupelekwa vile mpaka mwisho ndo akafikishwa hapa gerezani. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo hii gereza vile ambavyo Mungu alipiga misingi, si kwamba alikuwa anapiga misingi ya gereza, alikuwa anapiga misingi ile yale maroho ambayo alitolewa kule. Asifiwe Yesu. Unapata ufunuo? Sababu ya Mungu apige misingi ni kwa sababu pale mahali Paulo alianzia kukamatwa kwenye zile kesi, alikuwa ameanza kutoa pepo Elima la mchawi. Alipolitoa kesi zikainuka. Namaanisha nini? Kuna mtu anapitia tabu leo lakini hajajua chanzo ni nini. Lakini nakupa ufahamu leo. Kumbuka kuna kitu mahali uliongea. Asifiwe Yesu. Kumbuka kuna mtu ulimpa mkono, toka hiyo siku huyo mtu alikutambua wewe ni nani, akaanza kukuinulia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na misingi ambayo ilikuwa inamfuata Paulo ndo akawekwa gerezani. Unapoona mtu ameangukia shida kwa leo, ameangukia kwenye tabu, usione hiyo tu, kuna mahali vimeanzia, kuna misingi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio chanzo kilichomfanya Paulo aweze kutupwa kwenye gereza. Nami nasema hivi nikirejelea tena kwamba chochote unachokiona kinaendelea kwa maisha yako, maisha ya umasikini, maisha ya kutofungukiwa, madeni. Asifiwe Yesu. Ndoa, unapoona ndoa kuna shida, jua kuna kitu kimeshikilia hiyo shida kwa ndoa yako. Asifiwe Yesu. Unapoona huingii kwa ndoa na umefika umri wa kuolewa na uingii kwa ndoa, kuna roho imeshikililia usienende kwa ndoa. Kuna misingi imeshikililia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona unatafuta kazi na upati, kuna misingi imeshikililia kule kutopata kazi. Hiyo inashikililia usipate nini? Hiyo kazi. Sasa popote ukienda inasema huyu asipate kazi, nawe unajibiwa hakuna kazi. Ama anatoka yule wa kuchukua watu na anakuacha hapo, anachukua wengine, wewe anakuacha, na hata uko hapo mbele na ataota mwingine, kwa sababu misingi yako ni kwamba ni usipate kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona biashara haiendi, unauza mchana wote na hakuna kitu, kuna kitu kinaendelea kimeshikililia hivi ya kwamba hakuna kuuza, na kama utauza pesa zitapotea shilingi shilingi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri, yeyote aliye tajiri kuna msingi ambao umemshikililia awe tajiri. Ule msingi ikiwa utavunjwa, hiyo mtu yarudi masikini. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi mtu akiwa alikuwa vizuri, hata wengine mko hapa, ulikuwa vizuri, fedha kwako zilikuwa zinakubali mikono yako, ulikuwa ung'ang'ani, ghafla leo hii mpaka unaombaomba, si wako hapa, mtu uko hapa. Asifiwe Yesu. Ile roho ilipotoka, ulipigwa misingi ya ile ufanisi wako ukapigwa, ukaregeshwa chini. Asifiwe Yesu. Misingi, ule utajiri, kuna misingi ambayo imeshikililia. Tukienda kwenye umasikini nao, yeyote ambaye anakuwa umasikini haendelei. Kuna misingi fulani, aidha ni ya ukoo ama iliinuliwa na mtu kwamba huyu na ateseke maisha yake yote. Sasa unapata hata ukatafuta uendelee, hata ukajaribu hakuna, kwa sababu kuna misingi imeshikililia. Tukivunja misingi, unaona mikono yako inakubali fedha, hata kama ni kidogo, unasikia unafanya jambo la kueleweka, la kuona kwa macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kile unakipitia leo inamaanisha kwamba kuna msingi wake. Amini Mungu, leo tukienda kuomba tutaomba kuvunja misingi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona madeni inazidi, kila kuchao yanaongezeka, kila kuchao yanaongezeka, kuna msingi. Asifiwe Yesu. Kuna msingi wake hapo. Ni mlango ulifunguliwa, ushikililie. Kuna roho inashikililia. Inaweza, kuna wakati nilikuwa na madeni. Asifiwe Yesu. Na ilikuja kwa njia gani? Nilikuja ikanifungukia, nikawa na tabia ya kubeti. Kubeti. Wangapi wanabeti hapa? Najua hutanyosha mkono hata mmoja. Haunyoshi mkono hapo najua. Haya, Bwana anakuona. Nikawa nina beti, nikabeti, nikabeti mpaka mwisho pesa hakuna. Nikasema ngoja nikakope. Uzuri mamangu aliwahi niuliza, mtoto wewe ulichukua nani wewe?
Maana sijaona mtu ambaye anadaiwa kwangu kwa watoto wangu hata mmoja. Ulichukua nani? Asifiwe Yesu. Kaanza kutafuta pesa. Kakopa pesa mpaka zikawa ni kama merry go round. Yaani imenizunguka hivi. Sasa nikupiga mahesabu ni kalipe hapa, nikope tena niende nikalipe kwingine, nikope tena nikalipe kwingine. Asifiwe Yesu. Kule kukopa kopa kote kulikujaje? Nilisikia utamu wa pesa. Utamu. Sema utamu. Asifiwe Yesu. Kasikia utamu wa pesa ukisiona, hey, ukisikia mtu anauza pesa ushafika hapo. Ilikuwa ni mimi lakini si wewe. Asifiwe Yesu. Si wewe, ni mimi. Nikisikia mtu anauza pesa nishafika. Nishafika. Mpaka kwingine nilienda na mama yenu. Akasaini hapo. Chukue pesa twende. Asifiwe Yesu. Huo utamu ukaenda hivyo. Sasa ule utamu ndio ukawa unaacha sasa kule kutoka kwa madeni inakuwa ni tabu, maana pesa ziko tamu. Asifiwe Yesu. Umenipata vizuri? Ule utamu ndio ulikuwa unaacha sasa. Si rahisi kutoka hapo kwa madeni. Siku moja ule utamu ukaja ukang'oka. Haya madeni ndio ikaanza kung'oka one by one ikaisha. Piga Yesu makofi. Umepata ufunuo? Ikiwa ule utamu wa fedha utatolewa kwako, utapata fedha hivi na utaona kitu na utapanga jambo la maana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna huo utamu mtu ili aweze kubaki kwenye yale madeni. Anasukumika, si uende ukachukue zile pesa, si uende ukachukue. Na hata kile umebaki nacho unaweza tumia mwezi mzima ukaisha, lakini unatamani ukachukue maana umesikia ziko. Wengine mnadanganywa kule kwa TV, unaambiwa tuma pesa saa hii tunataka kufunga draw, tutume pesa, tuma wa kwanza. Ushaona hiyo michezo kwa TV? Mwingine naye yuenda kopa mahali analipa. Kuna mtu alikopa pesa mahali analipa hapo, akatumana hapo. Asifiwe Yesu. Naona hapa kwa macho ya rohoni. Ukaenda ukakopa ukatumana. Ukaliwa, ukasikia uchungu. Asifiwe Yesu. Hebu tazama mtu hapo, maana yuko hapa hivi naongea, yuko hapa hapa. Asifiwe Yesu. Unaona maneno yanakuja matamu, unaambiwa mshindi tunatarajia ni wa kwanza, tutumane shilingi 70,000. Nasikia utamu 70,000. Nikopeshe nitakulipa. Kapewa, katumana. Mara draw imefungwa. Ulisikiaje hapo? Ni kiazi ama ni kitunguu ama nini? Ulisikiaje? Hebu muulize mtu ulisikiaje? Maana yuko hapa, wewe unaongea naye. Asifiwe Yesu. Amesema alisikiaje? Ulisikia sijui chukue sofa uipige na chini ama TV ukanyage. Zimeenda. Laiti huo utamu ungetwangwa ukaondoka, hiyo channel ungechukua ukaiweka channel nyingine ya mahubiri. Maana kuna wengine channel zenu ni hizo hizo hapa. Asifiwe Yesu. Hebu tazama mtu. Channel ni hiyo hiyo. Tuma shilingi 5, tuma shilingi 50, hiyo hiyo. Wapo hapo mwazitazama. Hizo hizo channel. Uko radhi utoe sadaka shilingi 20, lakini kule ukatumane karibu 200 unatumana. Mpatie mtu hi-fi maana ni yake. Asifiwe Yesu. Bwana akuondolee hicho kiu hicho. Asifiwe Yesu. Kiona magonjwa yako ndani ya mtu, kuna roho imeshikililia, shina limeshikililia. Likitolewa shina, magonjwa yanapona. Ukiona taifa linaendelea, kuna shina limeshikililia. Bwana Yesu asifiwe. Majua tabia ya mchawi. Baba akiwa mchawi, ule usiku akienda kuroga, baba akiwa mchawi, usidanganywe eti mama hajui, huwa anajua. Asifiwe Yesu. Huwa anajua, mama anajua. Patie mama hi-fi hapo. Huwa anajua. Asifiwe Yesu. Mamangu yuko hapa. Pole mamangu. Haya. Tuongee kitu. Mbona mmecheka sana? Asifiwe Yesu. Kuna siku moja roho ililipuka hapa ya babangu, akasemaje? Mamako tulikosana maana nilimwambia tuungane, akafanya nini? Na mimi umri huu siku anajua kwa nini mamangu alikosana na baba. Kumbe ilikuwa ni hivyo. Piga Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Hakuna kitu kinafanyika bila sababu. Nashukuru Mungu aliweka wazi yale. Hivyo yule mchawi akienda kuroga usiku, mama ushikililia mahali. Anamcontrol kama vile ndege ikienda na kontroliwa pale. Akifanya mistake inashukishwa chini. Asifiwe Yesu. Ndivyo mchawi akienda kuroga, mama anashikililia mafiga, anatulia hapo. Bwana anaenda, Huku huku kule huku kule anaenda. Asifiwe Yesu. Nashukuru Mungu alinipatia network nzuri, inaweza angusha mchawi akiwa anapaa juu. Asifiwe Yesu. Nashukuru Mungu kwa hiyo tu. Ndio maana wanifuati, maana wakijaribu kusongea, yaani nateremsha anga zote za wachawi chini. Asifiwe Yesu. Kuna mtaa nilienda omba siku nilipoingia hapo. Asifiwe Yesu. Mama yenu hata hajui. Kuna mahali kwenye nilienda omba hapo. Tulipoingia nilimwambia Mungu, hii network hii naona kama kuna wachawi. Naomba wakipaa juu wasiweze kupaa vizuri, waje chini. Hapo mahali nilifukuzwa. Asifiwe. Asifiwe Yesu. Hapo ndo nilizimiwa stima, hapo ndo nilifukuzwa, akapeana renti karegeshewa kwa simu. Kama ulisikia mahali nilifukuzwa hapo, ilikuwa ni hapo. Sababu nini? Nilikuwa nimeomba hilo ombi hilo. Asifiwe Yesu. Sasa ikawa ni taabu, hawapai, inabidi wafanye kutembea na miguu. Ndio mara zingine huwa unaona mtu paa, baadaye namuona anapotea. Huwa ameshindwa kupaa huyu. Asifiwe Yesu. Wale mnaoona wanatembea hapa kanisani chini chini, hawawezi kupaa, anga ni mbaya. Sasa wanakuja kule chini chini. Asifiwe Yesu. Nami nitaachilia nyundo hapa chini, akitembea anagongwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtu azai, kuna misingi. Ibrahimu kule kwao kizazi cha Tera na mke wake Sara walikuwa na misingi ambayo ilikuwa kizazi kisiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule kutozaa kuna spirit imeshikililia hapo ili usizae. Namaanisha ukombozi ule wa permanent, simaanishi ukombozi wa kukata panda panda. Bwana Yesu asifiwe. Naongea ukombozi wa kung'oa shina, familia yote ifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili, Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kanisa limesimama linaendelea, kuna misingi imeshikililia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna misingi imeshikililia. Kwa nini? Twende kwa kitabu cha Marko. Tuangalie Yesu alikuwa anaongea nini hapa. Yesu alitambua ni nini kwa kanisa kikipigwa kanisa laisha. Na kufanana na Yesu. Kitabu cha Marko mlango wa 14 mstari wa 27. Yesu akawaambia, mtakongwazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa maana imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anamaanisha kitu hapa ambacho ya kwamba kinashikililia kanisa, yeye Yesu mwenyewe akiwa mwamba wa kanisa, lakini kuna kitu ambacho ni rasilimali yake, kikipigwa kikiondoka, kanisa linatawanyika, ambaye nani? Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa akipigwa mchungaji ama aondolewe, hiyo neema inaenda. Asifiwe Yesu. Msingi wa kanisa upo juu ya Yesu Kristo kupitia kwa mtumishi wake. Hiyo neema iko juu ya mtumishi wake, juu ya mwamba wa Yesu Kristo. Hivyo vile vinavyoendelea, kuna kitu kimeshikililia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinashikililia. Na kama hujui, ulimwengu wa giza unapowinda kanisa huwa unatafuta vile ambavyo utapiga misingi ya kanisa. Yesu alijua akasema, imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha kitu hapa. Fungua kitabu cha Kutoka 17 ili kuanzia leo uweze kufahamu mambo katika nyumba ya Mungu na katika juu ya mwavuli wa nguvu za Mungu juu ya mtumishi wake. Kitabu cha Kutoka mlango wa 17 mstari wa 11 hadi wa 13. Lakini nitaanza mstari ule wa 8. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu uende ukapigane na Waamaleki kesho. Nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Waamaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ikalegea, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitengeneza mikono yake, wakaitengemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa ni wakati Musa alipokuwa ni mzee, lakini Bwana hajamwacha, yu pamoja naye, ndio maana akawa bado yu hai. Amaleki wakainuka ili kwenda kupigana na Israeli. Musa akamwambia Joshua, asifiwe Yesu, maana alikuwa ni kama anamtrain. Akamwambia, chagua watu uende ukapigane na Amaleki, na nitasimama kwenye kilima na ile fimbo ya Mungu. Joshua akachagua watu wakaenda. Musa akaenda akasimama kwenye ule mlima, yeye na Haruni na Huri wakiwa naye hapo. Maandiko inasema vita vikiwa vinaendelea, na hivi ndio vita vikubwa ambavyo walipigana mpaka jua likachwa. Asifiwe Yesu. Maandiko yanasema wakati Musa alipokuwa ameinua hiyo fimbo hivi, Israeli walikuwa wanashinda. Joshua ndo anapigana huko, lakini Musa akiinua fimbo huku wanapata ushindi. Akichoka akiweka mkono chini, Waamaleki walikuwa wanashinda. Bwana Yesu asifiwe. Waamaleki wanashinda. Walipogundua kwamba yule vile jinsi alivyokuwa ameinua mkono ndo tulikuwa tunashinda, wakachukua mawe wakamwegemeza ili mkono ubaki juu, wazidi kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Si nimefundisha tayari hapo? Umepata ufunuo? Anointing ya ushindi wa Israeli ilikuwa juu ya Musa wakati huo. Kule kushinda kwa Israeli ilikuwa ni kwa sababu ya anointing. Leo hii kuna mtu anawekelea mkono, mtu anafunguka hapa. Asifiwe Yesu. Usiwahi jivuna, ni anointing iko juu hivi. Ni fimbo imeinuliwa juu ya mtumishi wa Mungu ameinua hivi. Asifiwe Yesu. Leo hii unalala, wachawi wanakufuata, wanataka kukua, sura ya mchungaji inakutokezea, ama unaomba na wanapotea. Ni kwa sababu fimbo imeinuliwa juu. Asifiwe Yesu. Leo hii mambo yanatendeka na yanatendeka. Unaomba kuna kitu kinaondoka, na hali hizo haukuwa nazo kitambo, lakini leo zimekuja, unaomba na kitu kinaondoka. Ni kwa sababu ya anointing iko juu. Asifiwe Yesu. Kuna wakati mmoja hili jambo niliweza kwenda kuthibitishiwa wazi, ndio nikajua haya maandiko kweli ni kweli. A spiritual father atabaki kuwa spiritual father. Bwana Yesu asifiwe. Akitamka neno uwashinda tu popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Akitupa baraka kwako zinamea milele. Hata kama una neema gani, na kufundisha hapa. Hawa watu walijua kwamba hivi nilivyo, there is somebody amepiga magoti akiomba. Asifiwe Yesu. Alijua haya yote, kuna mtu anakesha na kuomba. Sasa la kufanya ni nini? Akiwa amechoka, tukamsaidie. Akatengeneza mawe akainua juu ili ushindi ubaki kuwa juu yao. Napata haya maandiko vile ni mazito. Alipoinua mikono walishinda, aliposhukisha chini walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Msingi wa kanisa upo juu ya kuhani wa Mungu. Vile anavyolipeleka, akiwa analipeleka katika msingi wa Yesu Kristo, litapanda litaenda. Lakini akiwa analipeleka katika misingi ambayo si ya Kristo, itakwama njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa leo wanatamani waende, wapande waende. Kuna mshirika leo yuko ndani ya kanisa anaomba Bwana fungua hili kanisa, lakini misingi ya hapo madhabahuni. Asifiwe Yesu. Wewe unang'ang'ana, una macho umeona kabisa huyu hili kanisa nilifanya hivi na hivi, lakini misingi ya kanisa haioni. Asifiwe Yesu. Lakini umepewa macho unaona, unasema laiti mchungaji angefanya hivi mambo angefunguka. Mchungaji ana habari, alizimwa. Asifiwe Yesu.
Tumesikia alizimwa kule kwa nini? Kwa shirika. Akazimwa hapo. Kuna makanisa yalianza kiroho, leo yako mwilini. Asifiwe Yesu. Misingi. Huyo madhabahu akiwa atapeleka kanisa katika misingi ya Kristo tu, washirika wanapata ushindi. Asifiwe Yesu. Leo hii uko chini ya neema ya miujiza, labda hujachukua ujasiri. Unaweza kuombea mtu kule akiwa mgonjwa na akapona. Kajaribu utaona. Asifiwe Yesu. Kajaribu tu utaona. Kamwambie pona katika jina la Yesu na atapona. Kwa sababu gani? Msingi ambao umekubeba ni wa neema ya uponyaji. Asifiwe Yesu. Sasa ukiwa unajua msingi umekubeba ni nini, usiogope. Kuna wakati wana wa Israeli walifika kwenye bahari ya Shamu, wakawa wanahangaika, wajua vizuri hapo. Wakasema afadhali tungebaki kule. Lakini Musa alikuwa anajua msingi ambao umembeba ni nini. Alisema msifadhaike, tulieni. Mwenda piganiwa pale na mtaona kwa macho. Asifiwe Yesu. Alikuwa anajua ni nini kimembeba. Leo hii jua ni nini kimekubeba. Asifiwe Yesu. Jua ni nini kimekubeba. Wajua ni kwa nini siogopi? Mimi sina baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni Yesu, na huwa siogopi kitu. Asifiwe Yesu. Kule naenda ndo najua, lakini kule nakotoka ni historia. Asifiwe Yesu. Kwa sababu gani? Aliyeniita yeye ndiye ambaye huwa namsikiza na namjua. Asifiwe Yesu. Aliyeniita ndiye ananifanya siogopi mchana wala usiku. Siogopi. Asifiwe Yesu. Sasa ukijua msingi wa wito wako, hata mchawi akikutishia tumekuja jeshi wangapi wangapi, sina shida. Walienda wakati wa Elia wakazunguka 450. Elia alitulia tu. Alafu akamwambia haya, ombeni Mungu wenu afanye. Akawapa time waombe. Wakaomba we bali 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 paka b bali bali b chini, wakajikatakata kwa vijembe, hakuna kitu. Akaja akasema ombeni pengine yuko busy. Akawapa time. Hawakusikia. Ombeni pengine ameenda safari. Bali bali wale ambao walikuwa wamebaki wamesimama. Bali bali mpaka mwisho chini. Akasema sasa amkeni munisogelee mimi. Asifiwe Yesu. Huwa napenda hiyo. Yaani 450 kwa mtu mmoja alikuwa anajua msingi wangu ni nini. Asifiwe Yesu. Leo hii usiogope, maana msingi wa kanisa ni wa neema ya uponyaji. Ukiumwa sema nimepona kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Twaenda mbali maana tumebebwa na misingi, na sasa hatukubebwa na lift, tumebebwa na rocket. Asifiwe Yesu. Rocket ndio imetubeba. Tutapenya kwa mwezi, tutapenya mbinguni. Asifiwe Yesu. Hakuna siku rocket itazuiliwa, yaenda tu. Ukisogelea watupwa mbali baharini huko, maana ina moto. Asifiwe Yesu. Wajua tulibadilisha. Tulichange, si lift ni rocket. Kwa hivyo mchawi aje sasa apambane na rocket. Asifiwe Yesu. Ukijua msingi uliokubeba utatishika. Hata ukiuza biashara na mtu hapo anauza ama nini, wewe sema msingi wa biashara yangu ni Yesu Kristo, wataletwa wateja. Asifiwe Yesu. Wataletwa. Akileta bomu yake hapo, usiwe na taabu. Jaribu kukontroli. Asifiwe Yesu. Unaweza kuzungusha macho ukachukua bomu ukatupa ukatupa huko. Wateja wakaja kwako wasiende huko. Yaani kaenda vice versa. Asifiwe Yesu. Wajua ni kwa nini Elia aliwaambia ombeni pengine ako busy? Wajua ni nini? Wajuaje akawa alikuwa amefunga hiyo anga yao? Wajuaje? Nabii ni nabii. Asifiwe Yesu. Nabii ni nabii. Anaweza kwambia aenda. Ukaenda ukagonga mambo ukarudi. Nabii ni nabii, ana uchawi ule wa Yesu wa hali ya juu. Asifiwe Yesu. Ndio maana umesikia nilikuja kwako mwanangu, nimekesha kutembea na sifiki mtu hapa. Huwezi fika. Asifiwe Yesu. Maana alikuwa anajua msingi ambao umembeba. Kuna Mkristo leo ashawaitishiwa na mchawi akaambiwa, wewe unanichezea mimi, nitakuona. Mwili ukajaa baridi sahihi. Mwanamke huyu si mzuri. Hata naenda kumshitaki. Kaenda kwa mzee wa mtaa. Tena yuko hapa huyo mtu namuona. Ukaenda kwa mzee wa mtaa, huyo ameniambia kwamba ataniona, basi nisipatwe na lolote, mwambie. Mzee wa mtaa akaja juu. Haya, kwa nini umemwambia utamuona? Haya, tumpatie, mfute. Futa hiyo nongo mbili. Asifiwe Yesu. Patia mtu wifi hapo. Mwenye amelala amepitwa hapo. Ukapeleka mtu kwa sababu amekutishia na Mkristo tena. Yesu wako yuko wapi? Asifiwe Yesu.
Msingi ambao umekubeba mbona unasahau? Yesu alisema tumejengwa katika mitume na manabii. Kanisa likijengwa katika mitume na manabii halianguki. Wasifiwe Yesu. Halianguki. Ndio maana Paulo alifungwa gerezani. Petro hakuwahi fungwa, alibaki vile alivyo. Kwa sababu gani? Yesu alisema ndani ya mwamba huu nitalijenga kanisa, hakuna falme zitakazoweza. Asifiwe Yesu. Ilikuwa ni ngumu kutingisha msingi wa Petro kwa sababu Yesu alimpa funguo za ufalme wa mbinguni, kwamba utakalofungua utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha msingi katika kanisa na msingi katika wokovu wako kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo yeyuka kwenye ile misingi. Mmekuja mahali hapa, mmetoka sehemu mbalimbali, kwenye chini ya madhabahu mbalimbali, kuna misingi umelelewa nayo. Futa hiyo misingi, beba msingi wa neema, ufungukiwe na mambo ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna misingi mingine imewaacha mnakuwa ni hali ngumu ngumu. Shetani anapata njia ya kuingia. Asifiwe Yesu. Hebu tazama mtu hapa. Uliwekwa kwenye misingi ambayo mpaka unaona miujiza inatendeka, tena bado na Mungu huyu ama si Mungu? Na uko hapa. Asifiwe Yesu. Ni Mungu huyu ama si Mungu? Acha tuvione vitu hivi. Na tena una shida, wataka ukombolewe. Ile misingi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupatie shuhuda nimalize. Tuombe Mungu. Maisha yangu nilikuwa na taabu nilipomuoa mama yenu. Nilikuwa na taabu moja na nimeokoka. Na nilikuwa na taabu moja ya kutotoa fungu la kumi. Ilikuwa kutoa fungu la kumi kwangu ni taabu. Muulizeni mama yenu. Huyu ndo alinisaidia. Piga Yesu makofi. Huyu ndo alinisaidia kabisa. Na kitambo nisaidikike, muulizeni, nilikuwa nikimleta juu akinifuata upande wa kutoa fungu la kumi. Nilikuwa namleta gear number 5. Ili anyamaze, fungu la kumi niweke mfukoni niende zangu. Kwa sababu gani? Mahali nililelewa kulikuwa na tabu hiyo mpaka leo. Hilo kanisa liko na miaka 23. Hawajanunua ploti. Hapo alipo sahihi imebaki kama kile kibanda cha kitambo hapa. Asifiwe Yesu. Hiyo misingi hiyo ndio ikaniacha nikawa na taabu. Sioni maana ya kutoa fungu la kumi, ndio maana nikateseka. Na kuna mtu mpaka leo amelelewa kwenye misingi hiyo hiyo, anapata taabu. Maana ni mgumu kutoa fungu la kumi kwa sababu misingi ambayo alifundishwa nayo ni mgumu hata kuliko muhindi. Asifiwe Yesu. Yaani ni mgumu, anapiga hesabu mpaka ile ambayo ametoa sadaka hapa, anaipigia hesabu hapa. Anafikiria ile nimetoa ile sukuma, si ningeenda kununua sukuma. Hii. Anaifikiria hapa. Mwingine asifiwe Yesu. Kuna siku niliwahi enda kanisani na mama yenu. Ile tumeenda kanisani nikampa 100. Nikamwambia nenda ukatoe shilingi 50 sadaka. Nami nikachukua 50. Nikipiga mahesabu ile 50 akirudi nayo takuja nunua mboga. Akaenda akatoa 100. Nilikuja muleta juu gear number 6. Asifiwe Yesu. Na kuna watu wako hivyo, washawaileta mwenzake juu kwa sababu ametoa sadaka. Maana ni mgumu misingi. Na akizeeka hapo mfukoni, shetani anazituma chemist. Waenda mara hiyo chemist. Atapiga kichwa ngo ngo mbio kwa chemist wanunua dawa. Kwa meza bado ndio kinazidi. Asifiwe Yesu. Hiyo misingi ilinisumbua, niliposaidikika ikang'oka. Leo nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pesa yoyote Mungu akinipa huwa nasema ni yako hii. Asifiwe Yesu. Nashukuru Mungu hii mikono aliweka hivi. Ikija namwambia Bwana hii ni yako, sihesabu kama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kazini nimefanya kwa nguvu za Mungu, angenipa ugonjwa singeenda pale kazini. Lakini amenipa uzima nikaenda. Hata kama ni vita zimepigwa lakini si niko salama. Asifiwe Yesu. Naomba usaidikike upande huo na wewe. Asifiwe Yesu. Kuna wachungaji wengine ni masikini wanapata tabu kwa sababu ya misingi ambayo wamelelewa. Sasa anaguruta mshirika atoe hata ile ambayo ni ya mboga atoe, hata ya renti ya nyumba anakuambia toa, Bwana atakubariki. Toa ndio utafunguliwa milango ya mbinguni. Anang'ang'ana mpaka unatoa. Asifiwe Yesu. Akipata mfukoni huu wapi? Mbona amongei na nguvu? Asifiwe Yesu. Wanaenda huko haya chai tu.
Asubuhi, mchana, jioni, chai hapo tu. So mtafute Mungu, asifiwe Yesu. Patie mtu haifa usimame na miguu yake. Kila tukipita uko hapo tu. Lini unamtafuta Mungu? Asifiwe Yesu. Injili ni ngumu lakini twasubiri mawe tu. Mpaka siku ya Jumamosi uko hapo tu. So uende ukakae kanisani utafakari neno la Mungu, kesho uhubirie watu. Uko hapo mpaka hiyo Jumamosi pia. Hey. Bwana walee kwenye hii misingi ya kichwa ngumu wa imani. Maana mimi ni kichwa ngumu wa imani. Nashukuru Mungu kwa hiyo tu. Mtu akinifuata anasema anataka kuniua, ajui nilikufa kitambo. Asifiwe Yesu. Siko huko. Kwani kwa nini hawanipati? Hatuko duniani. Asifiwe Yesu. Siko huko. Tulihamishwa huko na mizizi yote pamoja na watoto wangu. Hatupo huko. Nataka tuende mbele za Mungu. Mwambie Bwana akusaidie. Misingi uliolelewa nayo Bwana akutenganishe nayo kama alivyomtenganisha Ibrahimu, akamuita Ibrahimu badala ya Abrahamu. Alipotenganishwa basi akapokea baraka za mbinguni. Tunaenda kuomba ombi la imani na waamini Mungu, tukimaliza tunafunga ibada na tunaenda nyumbani. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni,
hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba utupendaye, hakuna kama wewe. Baba utupendaye, kama wewe. Baba
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba utupendaye, hakuna kama wewe. Baba utupendaye, hakuna kama wewe. Imba Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Imba Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Tunasonga mbele zako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Tunasonga mbele zako Baba,
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Baba, tunasonga mbele zako Baba,
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Baba, tunasonga mbele zako Baba,
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Baba, tunasonga mbele zako Baba,
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
E Baba, tunasongea Baba,
Baba, tunasongea chini ya miguu yako, Baba, tunasongea.
Bwana Yesu, tunasongea Baba,
Bwana, tunasongea chini ya miguu yako, Baba, tunasongea.
Bwana Yesu, tunasongea Baba,
Bwana, tunasongea chini ya miguu yako, Baba, tunasongea.
Bwana Yesu, Baba, chini ya miguu yako,
Bwana, tunasongea chini ya miguu yako, Baba, tunasongea.
Baba, chini ya msalaba wako,
Tunasongea.
Baba, chini ya miguu yako Baba,
Bwana, tunasongea chini
Bwana Yesu, ya miguu yako,
Bwana, tunasongea.
Viumbe vyote vinakutukuza Baba,
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
viumbe,
Ni wewe Mesia.
viumbe vyote vinakusujudu wewe,
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
viumbe,
Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakusujudu Baba,
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Yesu wangu,
Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu Baba,
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Ndege angani wanakuabudu,
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Samaki baharini wanakusujudu,
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Wanyama porini wanakusujudu Baba,
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
viumbe
Ni wewe Mesia.
Vinainama na kusujudu
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza.
Yesu
Ni wewe Mesia.
Vinainama na kuabudu Yesu,
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza.
Baba yangu,
Ni wewe Mesia.
Hata na sisi tunakuhitaji Baba,
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Tunainama na kusujudu Baba yangu,
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Enda mbele za Mungu sasa tu. Oh, nani kama wewe Yesu? Unastahili kuabudiwa Bwana Yesu, unastahili utukufu. Viumbe vyote chini ya jua vyasujudu mbele zako, vyote ni kazi ya mikono yako. Wanadamu, wafalme, tajiri na masikini, wanyama porini, simba wote, ndovu, wote ni kazi ya mikono yako. Oh, nani kama wewe? Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wanadamu ni kazi ya mikono yako, hakuna kama wewe. Usiku na mchana tunakutarajia wewe, usiku na mchana tunakutarajia wewe, usiku na mchana tunakuhitaji wewe. Tunapokuwa njiani tunakuhitaji, tunapokuwa kwenye malazi tunakuhitaji Mfalme. Wewe tu, wewe tu Mfalme, ni wewe tu. Viumbe wote wakufahamu ya kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Oh, Yesu. Oh. Oh. Umejivika heshima na adhama Mfalme, hakuna kama wewe. Mbingu ni kiti chako cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu yako Mfalme. Ukasema mtanijengee nyumba ya aina gani? Na moyo huu ndio nao tazama, moyo wenye kupondeka na kutetemeka unaposikia neno lako. Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Oh, Mfalme wa falme. Oh, Yesu. Oh. Yeah. Baba yangu. Bwana Yesu, twapungua, wewe uongezeke. Kwa maisha yetu uongezeke, kwa afya yetu uongezeke, kwa mipango yetu uongezeke, kwa ndoa uongezeke Mfalme, kwa kazi uongezeke. Baba, ni wewe tu mwenye nguvu na mamlaka, ni wewe tu Jehova. Oh Yesu, Mfalme. Asante mfalme mwenye enzi na mamlaka. Oh, wewe ni Mungu na kuabudu mtakatifu, ugawi utukufu na yeyote, na kuabudu Bwana. Wewe ni Mungu na kuabudu mtakatifu, ugawi utukufu na yeyote, na kuabudu Bwana. Wewe ni Mungu na kuabudu mtakatifu, ugawi utukufu na yeyote Baba, na kuabudu Bwana. Imba wewe, wewe ni Mungu, kuabudu mtakatifu, ugawi utukufu na yeyote, na kuabudu Bwana. Oh Yesu, umeinuliwa juu, hakuna kama wewe, na hatawahi kuwepo aliye kama wewe. Unastahili heshima, unastahili utukufu. Oh Yesu, ikiwa ni kujitenga na misingi ya kwenu, jitenganishe na misingi ya kwenu. Ikiwa ni ya jina, ikiwa ni ukoo, ikiwa ni maisha, ikiwa ni kanisa uliloingia ukaambukizwa misingi hiyo, unaweza ukaifyeka kwa damu ya Yesu na ikakuachilia. Jitenganishe kiroho. Kuna mtu anaweza akakupa nguo, kumbe anakushirikisha hiyo misingi. Kuna mtu anaweza kuingiza kwenye chama fulani, kumbe anakuingiza kwenye hiyo misingi. Bwana akutenganishe. Oh. Ukajipata unaishi, kumbe kuna misingi na kontroli maisha yako. Kumbe kuna mtandao fulani unakutumia bila mwenyewe kujua. Ukawa unaomba, lakini kumbe kuna misingi fulani. Kumbe kuna ulimwengu ukifikiria ni wa kiroho, kumbe si wa kiroho, bali ni mtandao fulani tu walikuunganisha nao. Bwana Yesu, achilia neema yako juu ya wanao hawa. Kila sauti inayopaa mbele zako Mwenyezi Mungu iwe manukato ya kwamba Jehova utenganishe kwa kadri ya imani iliyo ndani ya moyo wa mtu, ndivyo utenganishe misingi kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu, ili tubebe neema anga yako ya mbingu. Mungu mtakatifu uliye juu, mfalme wa falme. Unaweza ukakatisha misingi hata iliyo kwa watoto wako. Mtoto yoyote unamwona na tabia ambazo sizo, kuna misingi imemshikililia. Unaweza ukafyeka hizo misingi zote zikaachilia mtoto wako. Unaweza ukafyeka hiyo misingi. Wengine toka uolewe, kuna mambo ya kimbingu ulikuwa na, lakini ulipoolewa tu huyo ndugu akakatisha hiyo mambo ya kimbingu, maana misingi yake haikuwa inaweza kudhibiti kiwango chako cha kiroho. Bwana akuseparate kiroho tu. Huyo Bwana amekuacha mpaka misingi yako ya kiroho ikaharibika, maana alitumika, alitumika. Kuna neema, kuna neema, neema ipo, neema ipo, neema ipo. Ungekuwa mbali kiroho, lakini misingi iliyounganishwa nayo ikahajaki ulimwengu wako wa kiroho wa mbingu, ukakwama angani. Bwana atume malaika ufunguliwe hapo angani upae. Ungekuwa mbali katika uimbaji wako, lakini misingi. Oh. Rehema ya Mungu itoshe kwa maisha yako.
Rehema ya Mungu itoshe kwa maisha yako tu. Vunja misingi, jijenge kwa misingi ya Bwana Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Vunja na ujijenge kwa misingi ya Mungu aliye hai. Jijenge kwa misingi ya Mungu aliye hai. Ikiwa ni sauti yako imilikiwe na mbingu, imilikiwe na uwepo wa Bwana, ya kwamba yeyote atakayesikia sauti yako ya kuhubiri ama kuimba ama kuomba isiwe ya kawaida. Kuna vitu utawala kwenye sauti za watu, kuna mamlaka utawala. Oh. Kata kutoka ndani ya roho yako, fyeka na jifiche katika mwamba wa Yesu Kristo. Hawatakuona tena, hawataona watoto wako tena, hawataona kazi ya mikono yako tena. Huyo anayekufuatafuata hapo kazini hatakuona tena. Usipofichwa utaonekana, ila ukifichwa hawatakuona. Oh. Maisha ni marefu, mengi yanatuhitaji kule mbele. Watoto wanatuhitaji, dunia inatuhitaji, Mungu anatuhitaji. Bwana akujenge kwenye msingi, akubebe yeye. Kata yoyote aliyekubeba kwa maisha yako, kata, ubebwe na mikono ya Mungu aliye hai. Vunja misingi, Bwana akujengee misingi na uombe Mungu akufiche kwenye hiyo misingi. Hii neema iliyo hapa inatosha, inatosha. Uwepo ulio mahali hapa unatosha kwa yeyote yule, unatosha, unatosha. Wito huu ni mkubwa mno, ni mkubwa mno, ni mkubwa mno, na waenda vile wito uendapo kule mbali uendapo, ndipo maisha yako iende huko huko, iende huko huko. Vile breakthrough ilivyo katika wito huu, ndivyo iwe kwa maisha yako, ifunguke na isiporomoke tena angani, iende bila kuporomoka, iende bila kukwama, iende bila kukwama. Kazi iende bila kukwama, biashara iende bila kukwama, ndoa iende bila kukwama, afya iende bila kukwama. Na iwe maombi, na iwe maombi kwa kila mmoja. Oh. Na iwe maombi kwa kila mmoja. Msingi wa mauti umevunjwa, msingi wa magonjwa uvunjwe, misingi ya kufa ivunjwe. Bwana akujengea msingi wa uzima. Mwili wako sio kampuni ya magonjwa wala mahali kwa wachawi kufanya road test. Hakuna. Bwana akufiche kwa nguvu zake. Oh, yes. Achilia moyo wako tu. Yesu ndiye mwamba. Asante Roho Mungu kwa kazi unayoitenda. Asante Roho Mungu kwa kazi unayoitenda kwa uwezo na nguvu. Heshima na andamani zako. Asante Mfalme. Asante Jehova. Achilia moyo wako uombe bila mipaka, usijizuie. Omba. Ikiwa ni kujikata kata, kubana na urefu wa maisha yako, kata. Jukuu wako, kaka wajukuu wako kule mbele, kata na wajengee kwa misingi miema ya Mungu aliye hai. Ikiwa haukusoma, kata wa msingi na ujenge msingi, watoto wetu wasome, wasienende kwa misingi yetu. Tumeishi bila kupata kazi. Bwana ajengee watoto wetu misingi, wapate kazi kubwa kubwa.
Waende bila kufungwa njiani, waende. Kwani kazi za serikali zilipangwa kwa watu wengine peke yake? Mungu hawezi tupea na sisi tukapata. Bwana apeane kwa mtoto wako. Kwani watoto wako ndio watakuwa kibarua kila wakati? Bwana awape ajira permanent. Kwani watoto wako ndio walipangwa wawe beba beba tu mitaani? Yesu, Yesu awarehemu. Yesu awarehemu. Yesu awarehemu. Utumwa utoke, ajira permanent ifanyike. Watu wanaajiriwa, wewe ndio uajiriwi. Kwani nani aliyepanga uwe kibarua? Nani aliyepanga usiwe na wholesale kwa duka? Bwana akupe ajira toka mbinguni, si ya mwanadamu. Amini Mungu atendewa hapo tu, unatendewa hapo ulipo, unatendewa hapo ulipo. Achilia moyo wako, unatendewa hapo hapo. Imetosha sasa, imetosha, imetosha. Ni misingi gani inaendesha maisha yako? Ni misingi gani inaendesha umama wako? Ni misingi gani inaendesha biashara yako? Ni misingi gani inaendesha ujana wako? Ni misingi gani inaendesha ndoa? Itetemeshwe hiyo misingi na nguvu za Mungu aliye hai. Itetemeke, nguzo zianze kutetemeshwa zote, na iachilie maisha yako. Ikiwa ni mchawi ameshikilia na kufe. Zamani Mungu alifanya kana kwamba hajui, ila sasa yu hai, anaona kila kitu na analipiza kisasi. Omba tu, omba tu, omba tu, hapo hapo ulipo inatendeka. Hapo ulipo inatendeka hapo. Bwana akupe sura tofauti. Akupe sura tofauti. Akupe sura tofauti. Nani aliyesema usizae? Ni neno la Mungu ukazae. Bwana afungue tumbo lako ukazae kimiujiza. Kama alivyogusa tumbo la Sara, akagusa tumbo la Hana, akagusa tumbo la Rebeka na Raheli. Huyo Mungu wa Israeli, tumbo lako lifunguliwe, kizazi kifunguliwe, watoto waje kwako tena kwa haraka. Oh Yesu, mwambie Bwana, unapotenda ugawi utukufu na yeyote, utukufu utakuja kwako. Unaponitendea hugawi utukufu na mtu, utukufu utakupa wewe. Unapoondoa kilio changu, utukufu utakuja kwako. Unapoondoa aibu yangu na kunipa mtoto, utukufu utakuja kwako, si mwingine. Mwambie ni wewe Mungu tu. Unaponitendea shuhuda zitakuja kwako. Watu watalijia jina lako kwa shuhuda zako juu ya maisha yangu. Ni nani alisema huwezi olewa kwa heshima? Hakuna. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Bwana akuvukishe kwa heshima. Bwana akuvukishe kwa heshima. Bwana akupe neema ya kusitiri kwa ndoa kwa heshima. Hakuna kutolewa kwa ndoa, ni kubaki kwa ndoa. Upana na urefu. Jenga maisha yako katika misingi ya Yesu Kristo. Jenga imani yako katika msingi wa Yesu Kristo. Jenga kila kitu maisha yako katika misingi ya Bwana Yesu Kristo. Asante Yesu, unasikia kilio na maombi ya watu wako. Oh. Asante Mfalme. Oh. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh.
Oh. Beba imani na ukiri ya kwamba simo miongoni mwao kuanzia sasa. Simo miongoni mwao kuanzia sasa. Familia yangu kwa heri, marafiki zangu kwa heri, majirani kwa heri, katika roho si wenu tena. Dunia kwa heri. Kwa heri dunia. Kwa heri. Oh. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa e Baba, e Baba,
Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa e
Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba wa mbinguni, Bwana Yesu pokea sifa e
Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa e
Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
Kwa matendo yako ya ajabu, Bwana Yesu pokea sifa e
Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa e
Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
Kwa damu yako ya msalaba, Bwana Yesu pokea sifa e
Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
Ina mikono yako mpe sifa Yesu. Hakika huu mlango umefunguliwa, hakuna atakayeweza kuufunga milele. Hakuna atakayeweza kuufunga. Paulo akasema nimefunguliwa mlango mkubwa, nani awezaye kuufunga? Asante Roho wa Mungu uliye hai, asante kwa uwezo wako, maana umefunga milango yote ya Myebusi, Mperizi, yote umeifunga. Natangaza kufunguliwa kwa maisha ya wana hawa, ninatangaza maisha mengine tofauti, natangaza uweza wako, natangaza neema ya kupanda juu katika jina la Yesu. Natangaza neema ya uzima, natangaza neema ya kupata ajira, neema ya kuolewa na kuoa, neema ya amani kwa ndoa, neema ya uzima katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, natangaza neema ya misingi iliyofunguliwa na wewe, misingi, mikono itakaswe kwa damu yako. Chochote wanachokigusa wanao hawa kiwe chini ya msingi wako Mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwema. In Jesus mighty name, Father, we pray. Amen. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi na wamke ushafunguliwa. Imani ndogo inafanya mambo makubwa. Enda na Mungu ashakufungua. Bwana akujalie haja ya moyo wako, hivyo ndivyo iwe kwa maisha yako. Oh. Ni haki yako ufunguliwe, ni haki yako uponywe. Naweza ukaketi sasa. Nataka niombee sehemu za 10 alafu nifunge ibada kwa maombi. Tuende nyumbani na mapema. Tujiandae kwa ajili ya maombi ambayo yanaanza hiyo juma zima hiyo. Naomba ubebe imani tu. Ushers wote wanaomba wabaki tu kidogo waonane na kiongozi wao. Amini Mungu. Amini Mungu tu. Najua ni nini kimebeba madhabahu hii nikikwambia amini Mungu.
Alafu vijana, mama yenu anaomba mumuone, awaelezee maneno kidogo. Aminini Mungu, najua ni nini kimebeba hii madhabahu. Kuna watu waliingia kwa wakiwa vibaya zaidi, leo hii unaona wanang'ara kwa sababu kile kimebeba hii madhabahu ni kikubwa kuliko shida zako. Nasema amini Mungu, kiri na uende nyumbani. Hii juma ni juma tofauti hili.